Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, na wakati huu tunajaribu kutazama uchumi wa Ujerumani ambao unadaiwa kwamba umedhoofika kwa kiasi kikubwa. Ujerumani imeingia kwenye mtego kwa kujaribu kuifilisi Urusi, lakini pia Ujerumani inaingia kwenye mtego wa kujaribu kuitenga Urusi na kuharibu uchumi wake. Dunia, Ulaya na nchi za Magharibi zimeweka wingi wa hatua za vikwazo dhidi ya Urusi ili kuinyima nchi hiyo vyanzo muhimu vya mapato na kuitenga katika hatua za kimataifa. Walakini kila kitu kiligeuka tofauti kabisa kuliko ilivyopangwa. Hata hivyo, hili limesababishwa na vikwazo vya wao wenyewe. Ikumbukwe Ujerumani ni miongoni mwa mataifa ya Umoja wa Ulaya, lakini pia ni miongoni mwa mataifa ya NATO. Hata hivyo, Ujerumani ikiungana na mataifa mengine ya Magharibi hasa ya Umoja wa Ulaya yaliamua kutengeneza namna ya kuiadhibu Urusi ili tu iachane na vita vyake huko nchini Ukraine. Moja kati ya jambo muhimu iliyofanya Ujerumani ni kuzuia ununuaji wa mafuta pamoja na gesi. Lakini pia Ujerumani ikazuia biashara za Urusi. Kadhalika ilitaka kufilisi kabisa Urusi ili tu isipate fedha za kuendelea na vita huko nchini Ukraine. Lakini mwanzoni tu wa mwaka 2022, wakati vita vya Urusi na Ukraine vinaanza, Ujerumani kama kiongozi katika Umoja wa Ulaya iliamua kutengeneza njia ya kuhakikisha inaifilisi Urusi, lakini kuifilisi huko kumegeuka na kwamba yenyewe ndio inayofilisika wakati huu. Hali ya kiuchumi katika nchi za Ulaya inazidi kuwa mbaya zaidi. Hatua za kupambana na Urusi zimefilisi nchi nyingi katika Umoja wa Ulaya, na wachambuzi wana wasiwasi kuwa mgogoro unawezekana ambao unaweza kuzuka katika siku za usoni. Wengi wametazama huko nchini Ujerumani, ndio nchi kuu katika Umoja wa Ulaya. Hali nchini Ujerumani ni mbaya sana. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi katika mataifa hayo ya Magharibi, wakielezea hali za kiuchumi katika mataifa hayo. Kulingana na wachambuzi wa mambo ya Magharibi, wanasema uchumi wa Ujerumani umedorora na mchakato huu unatarajiwa kuendelea hadi mwishoni mwa mwaka 2025. Hata kama serikali inafanya juhudi za kubadilisha hali hiyo, kuna uwezekano kwamba hii itafanya kazi kwa muda mfupi. Nikukumbusha mtazamaji kwamba Urusi na Ujerumani ambazo ni nchi ambazo zilikuwa zikishirikiana kiuchumi na masuala mengine. Urusi ilipitisha bomba lake la mafuta pamoja na gesi la Nord Stream 1 na Nord Stream 2 kuelekea Ujerumani, na kwamba mafuta na gesi vilikuwa vikisambazwa katika mataifa mengi ya Ulaya. Na hivyo kitendo cha Ujerumani na Umoja wa Ulaya kukataa kabisa na kuweka shinikizo juu ya kutoshirikiana na Urusi kumefanya raia kuteseka kwa kiasi kikubwa na kusababisha kuyumba kwa uchumi. Waliamini kwamba pengine ni vita ambavyo vitachukua muda mfupi na kwamba vikwazo hivi vingeweza kufanikiwa, lakini imekuwa kinyume chake. Shida za kiuchumi zimewekwa juu ya shida zingine nchini Ujerumani, hasa katika nyanja za kijamii. Kama matokeo, nchi yenye nguvu zaidi inayoendelea kiuchumi ya Umoja wa Ulaya imeingia kwenye mtego kwa sababu ya vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi. Bila upatikanaji wa nishati ya Urusi, imekuwa nchi isiyo na matarajio kila siku. Maelfu ya wazalishaji nchini Ujerumani wanaweza kufilisika. Haya yote yangeweza kuepukika ikiwa Ujerumani ingejitegemea na kukataa kuwa sehemu ya vikwazo dhidi ya Urusi. Bila ushirikiano wa nishati na Urusi, Berlin inashindwa kudumisha kiwango cha uzalishaji wa viwanda ambayo ilisababisha kuzorota kwa uchumi wake kwa sasa. Hii ni kwa mujibu wa comment katika Infobricks. Ujerumani ingeweza kufuata mfano wa Hungary kudumisha msimamo unaounga mkono Magharibi na kuepuka vikwazo, walakini serikali ya Ujerumani ilichukua njia tofauti. Kutokana na hili shinikizo ambalo kwa kiasi kikubwa limetoka nchini Marekani, kumefanya nchi za Ulaya kuyumba zenyewe na zinaamini kwamba pengine hii itasaidia kwa ajili ya Ukraine. Ikumbukwe hili linafanana na lile la vita ya kwanza na ya pili ya dunia ambayo Marekani haikupigana kabisa, na wakati wengine wanapigana, nchi ya Marekani ilikuwa muuzaji wa silaha, na hivyo vita ya kwanza na ya pili ya dunia Marekani alinufaika sana. Na wataalamu wa mambo wanasema pengine katika kipindi hiki Huenda Marekani imetengeneza njia ya kujinufaisha katika vita huko nchini Ukraine, na ndio maana mara kadhaa inakataa mazungumzo baina ya Urusi na Ukraine ili tu nchi za magharibi ziendelee kumimina silaha na fedha, ingawa na yenyewe inashiriki, lakini naamini kabisa kuna nyakati itatoa mikopo kama ambavyo ilitoa mikopo baada ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, baada ya nchi nyingi kufilisika. Na hivyo wanaamini kwamba kuendelea kwa vita nchini Ukraine kutaisababishia Marekani kuingiza fedha nyingi hapo baadaye, kwani ni moja kati ya nchi zenye uchumi mkubwa duniani, na hivyo huenda baada ya vita hivi, wakati nchi nyingi zikisaidia Ukraine, zitaendelea kufilisika na mwisho wa siku ziombe misaada ama mikopo kutoka kwa Marekani. Mamlaka za Ujerumani zinakiri kuwepo kwa matatizo makubwa ya kiuchumi. Wakati huo huo, serikali ya sasa ya Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, inakataa kuamini kuwa ni matendo yake yenyewe ndiyo yamefikisha nchi hapo ilipo sasa. Nikukumbushe kwamba Ujerumani ina uchumi wa soko la kijamii na wafanyakazi wenye ujuzi wa juu, kiwango cha chini cha rushwa na kiwango cha juu cha uvumbuzi. Ni muuzaji wa bidhaa nje wa tatu kwa ukubwa duniani na mwagizaji wa tatu kwa ukubwa, na ina uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya. Uchumi wa tatu kwa ukubwa duniani kwa pato la taifa na ya tano kwa ukubwa kwa PPP. Pato la taifa kwa kila mtu linapimwa katika viwango vya nishati ya ununuzi ni sawa na asilimia 121 ya wastani wa Umoja wa Ulaya. Sekta ya huduma nchini inachangia takribani asilimia 69 ya jumla ya pato na la taifa, na sekta binafsi asilimia 31, huku Ujerumani ikiwa na sekta kubwa zaidi ya viwanda barani Ulaya ambazo hutumia nishati ya gesi katika kuzalisha umeme. Asilimia 1 tu ni kwa ajili ya kilimo, na hii ni baada ya tathmini ya mwaka 2017, lakini kiwango cha ukosefu wa ajira kilichochapishwa na Eurostat kinafikia asilimia 3.2 kufikia Januari mwaka 2020, ambayo ni ya 4 kwa chini katika nchi za Umoja wa Ulaya. Ujerumani ni sehemu ya soko la Umoja wa Ulaya ambalo linawakilisha zaidi ya watumiaji milioni 450, na mnamo mwaka 2017 nchi hiyo ilichangia asilimia 28 ya uchumi wa Eurozone kulingana na shirika la fedha la kimataifa, na ilianzisha sarafu ya pamoja ya Ulaya Euro mnamo mwaka 2002, ambapo sera yake ya fedha imewekwa na Benki Kuu ya Umoja wa Ulaya ambayo makao yake makuu yako mjini Frankfurt huko Ujerumani. Na sekta ya magari nchini Ujerumani inachukuliwa kuwa mojawapo ya viwanda vyenye ushindani na ubunifu zaidi duniani na ni ya sita kwa uzalishaji kufikia mwaka 2021. Lakini changamoto pekee ambayo inapitia ni upatikanaji wa nishati ya kuzalisha viwandani, jambo ambalo limepunguza ufanisi wa uzalishaji na kuyumbisha uchumi wa taifa hilo la Ulaya Magharibi. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu. Wakati huu tukielezea Ujerumani iliyofilisika kutokana na kutaka kuifilisi Urusi.